Sasa kuna sadaka ya uharibifu. Sadaka ya uharibifu ni somo ambalo nataka nikufundishe kiundani sana ili uweze kulielewa sana, wakati mwingine uweze kuepuka katika huu mtego wa adui. Madhabahu za giza pia zimekuwa zikitengeneza mazingira ya kuharibu maisha yako. Madhabahu za giza zinatengeneza mazingira ya kuharibu maisha yako. Kwa namna gani? Agent wa kipepo, agent wa shetani, wale watumishi wa adui wa ibilisi pia wamekuwa wakitumiwa katika kutafuta namna ya kupeleka sadaka za uharibifu kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Zipo sadaka za uharibifu, na sadaka za uharibifu pia zimekuwa zikitolewa na watu ambao wanatumiwa katika ufalme wa giza, na wanaenda kutoa kwa ajili ya kuharibu cha kwako, wanaenda kutoa kwa ajili ya kuharibu ndoa yako, wanaenda kutoa kwa ajili ya kuharibu kazi yako, wanatoa kwa ajili ya kuharibu biashara, kuharibu mahusiano yako. Kuna sadaka upande wa pili zinatolewa. Mimi nataka nikusaidie kitu kimoja, wala hata sikutishi, lakini nataka nikufungulie macho basi. Unajua wakati mwingine tunapokuwa hatuna ufahamu na vitu, tunaweza tukachukulia vitu kawaida. Yaani unaposhindwa kuelewa kwamba upo kwenye mazingira ya vita, wakati mwingine unaweza ukauchukulia wokovu ni kitu cha kawaida sana. Na hiki ni kitu ambacho pia hata hatufundishwi sana kwa habari ya kufunguliwa macho yetu tuweze kuelewa. Na ndio maana watu wengi tunachukulia wokovu kitu cha kawaida, tunamchukulia Mungu kawaida, maisha yetu tunayoishi, tutaingia tutatoka. Yani tumekuwa ni watu wa kawaida kwa sababu hatujajua upande wa pili inavyofanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine inatubidi tujaribu kukueleza ya kwamba hata kitu gani kinaendelea katika upande wa pili, at least uweze kuelewa kwamba kazi ipo duniani. Biblia inasema mnayo dhiki, mnayo dhiki. Manake milima, changamoto nyingi lazima tutakutana nazo, na tutakutana nazo kwa sababu kuna watu ambao wanatengeneza haya mazingira. Kuna watu wanatoa sadaka kwa ajili ya kuharibu jambo lako. Ni kweli you plan for something, una mpango mzuri kabisa kwa kitu fulani, lakini kuna namna agenti wa adui, agenti wa ibilisi anaenda kutoa sadaka. Na ndio maana mara kadhaa tumekuwa tukikwambia ya kwamba usimshirikishe kila mtu jambo lako. Kuna baadhi ya watu ambao unapaswa kuwashirikisha, lakini sio kila mtu, kwa sababu mwingine utakapomshirikisha jambo lako ndo mwanzo wa kufa kwa hilo jambo, kwa sababu atakapolijua jambo lako, atakapoijua hatua yako inayofuata, ni rahisi sana akaenda kuachilia sadaka. Nisikize nikwambie kitu, wanaoharibu mambo yako huwa hawaendi mikono mitupu. Huwa hawaendi mikono mitupu. Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana, ninyi ambao mnakuja madhabahuni kwa Bwana, mnatamani baraka, mnatamani kuongezeka, mnatamani sijui ndoa, uchumi upande, mnakuja mikono mitupu. Ama mnakuja na sadaka za kawaida, vilema. Mungu anaita sadaka kwenye Biblia inaitwa sadaka vilema, yani sadaka ambayo ni kilema, yani haifai, haistahili, hata Mungu haitaki. Ndio mmekuwa mkija na hizo sadaka and you expect Mungu akupandishe viwango, viwango, viwango vya kiuchumi, unatarajia kuwa tajiri mkubwa. Nisikize nikwambie kitu, wanaoenda kuharibu mipango yako wanaenda na sadaka za maana, wanaenda na sadaka za maana kwa sababu tayari wana chuki na wewe, hawana mpango mzuri na wewe. Hawaendi mikono mitupu eti kuzungumza na mganga ama si na mizimu yao huko, kuzungumza na mapepo yao ya kwamba fulani bana, mimi namchukia, sitaki afanikiwe kwenye ule mpango wake, ameomba kazi mahali fulani, sitaki afanikiwe. Hawaendi tu mikono mitupu kupiga story kwa mganga, wanaenda na sadaka. Uthibitisho upo, nisikize nikwambie, uthibitisho. Tuko madhabahuni, tunakutana na hivi vitu, tunaona shuhuda zinashuhudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe endelea kubaki legelege, alafu unatazamia Mungu akutokea kuonekanie kwa viwango vikubwa, na upo tu legelege, upo tu kawaida, you don't change. Sijui ni kwa nini wakati mwingine hata madhabahuni hapawezi pakaagizwa kiwango cha sadaka fulani, lete sadaka, lakini huko kwenye madhabahu za kipepo mnaweza mkaagizwa lete sadaka fulani. Nilishawahi kukupa ushuhuda, millions of money watu wamepeleka, si mamilioni mangapi, Si milioni ngapi, si milioni 60, si 80. Kuna watu walipeleka milioni nyingi kwa mganga wa kienyeji, kwa mganga wa kienyeji. Watu wamejichanga, wamepeleka, wameharibu biashara zao, wamepeleka. Manake unapotengeneza hayo mazingira unaharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa njia pekee ya kukusaidia hapa, sitaki twende sana, nataka baadaye tukutane kwenye ibada ili tuweze kulizungumzia hili kiundani, na itakuwa ni somo ambalo ni pana. Nataka nikwambie ni somo pana ambalo linaenda kuwakomboa watu wengi sana. Watu wengi wanaenda kukombolewa, wengi sana wanaenda kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hii sadaka ya uharibifu ni sadaka ambayo aidha inaweza ikatolewa na mtu kwa ajili ya kuharibu jambo lako, ama una uwezo wa kuitoa wewe mwenyewe ikakuharibia mambo yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nambari yetu ya simu, wakati mwingine unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04.
Hii ni namba ambayo unapiga kuhitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi. Isipopokelewa kwa wakati unaweza ukatuma message, tutakurudia ili tuendelee kuwasiliana na kuona namna gani tunaweza tukakusaidia kwenye eneo la sadaka ya uharibifu. Kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 20. Naomba nikusomee hili andiko. Neno la Mungu linasema hivi, kuna maelekezo ambayo yanaachiliwa hapa. Biblia inasema mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake na aangamizwe kabisa. Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake na aangamizwe. Manake kuna mazingira ambayo tumekuwa tukitoa sadaka sio kwa Mungu wetu, lakini kwa miungu wengine. Tumekuwa tukitoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, tumekuwa tukipeleka sadaka makaburini, tumekuwa tukielekezwa kutoa sio kwa mizimu, tumekuwa tukielekezwa kutoa sadaka kwenye madhabahu za giza, madhabahu za kipepo, na tumekuwa tukifanya hivyo. Tumetengeneza uharibifu, rabo shayamanda rabosi kataya. Tumetengeneza uharibifu kwenye maisha yetu. Vitu vingi sana vimeharibika. Kwa sababu nataka nikwambie siri moja, connection katika ulimwengu wa roho sana sana ipo kwenye eneo la sadaka. Ipo kwenye eneo la sadaka. Na ndio maana nataka nikwambie kitu, unapoachilia sadaka mahali fulani, be careful. Kuwa makini sana. Unapotoa sadaka yako mahali fulani, kuwa makini sana. Unapeleka sadaka kwenye madhabahu za giza, kuwa makini sana, kwa sababu unaambatanisha maisha yako na hiyo madhabahu. Neno la Mungu linasema wazi kabisa ya kwamba hazina ya mtu ilipo ndo moyo wake upo. Manake hazina yako ni sadaka yako. Unapopeleka sadaka yako kwenye madhabahu fulani, unaambatanisha na moyo wako. Ukiambatanisha na moyo wako, umeshamaliza shughuli. Yani kazi yako imeishia hapo. Watoto wa mjini wanasema kushnei, yani wewe ndo basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipatikane neema ya Mungu ya kukutoa. Manake pia unapoachilia sadaka kwenye madhabahu ya Bwana Mungu wetu, unajiambatanisha na hiyo madhabahu, unajiambatanisha na hizo baraka za hapo. Unapopeleka sadaka kwenye madhabahu za giza, unajiambatanisha na laana. Kwa hiyo kuna uharibifu ambao unaendelea kutokea kwenye maisha yetu na tumesababisha wenyewe. Labda kuna mahali tumetoa sadaka wenyewe, au kuna mahali tumetolewa sadaka. Tumetolewa sadaka aidha kwa kujua ama kutokujua. Kuna watu wamepeleka sadaka kwa habari ya kuharibu ndoa yako. Utastruggle sana kuomba, utastruggle sana kufunga, lakini kuna sadaka imetolewa. Sadaka inatenguliwa na sadaka. Sadaka inatenguliwa na sadaka. Wao wametoa sadaka, yatupasa tutoe sadaka. Ramandaya rabo shaka. Wametoa sadaka, wameachilia sadaka kwa ajili ya kuharibu jambo lako, na sisi tunaachilia sadaka. Hakuna maneno maneno. Yaani mtu akishatoa sadaka amekufunga vibaya mno. Amekufunga vibaya mno. Amekufunga. Kwa sababu zile sadaka hawatoi tu kienyeji, wanatoa, wanatamka. Kuna clip moja nilitumiwa, natamani nikutumie. Inaweza ikakutisha sana. Inaweza ikakutisha. Mtu anatoa sadaka kwa ajili ya kuharibu mahusiano ya mtu mwingine, na anamtamka jina kabisa. Alafu yule sio ni mganga, sio ni nani, wameandika jina kabisa sio kwenye kikaratasi, wanakikaanga kwenye chungu, sio kwenye moto, wanakaanga huku wanatamka maneno. Ninachotaka nikwambie, sadaka zao zinaenda na maneno. Yaani anaachilia sadaka huku anatamka maneno. Na kamata moyo wa huyu, asimpende huyu, afanye hiki. Haya maneno yanatamkwa na yasikia kabisa kwenye hii clip ambayo alinitumia. Bwana Yesu asifiwe. Manake sadaka ambayo imetolewa inatenguliwa na sadaka. Sasa sadaka yetu sisi ambao tunatoa sio kwamba ndio inafanya kazi kubwa ya wewe kukutoa katika yale mazingira, no. Sadaka yetu si ilishatoka msalabani, ni Yesu Kristo. Manake sadaka ambazo zimeendelea kuagizwa sasa hivi ni sadaka za upendo. Yaani unatoa ili kuonyesha moyo wa kupenda mbele za Mungu, halafu Mungu ashughulikie jambo lako. Kwa hiyo sadaka zinaenguliwa na sadaka. Yaani kama kuna sadaka iliwekwa mahali kwa ajili ya kuharibu mambo yako, ya kupasa uachilie sadaka, unanielewa, katika ufalme wa Mungu wako, uachilie sadaka kwa Mungu wako aliyeumba mbingu na nchi, ili sasa hizi sadaka zianze kupambana, maana sadaka zina tabia ya kupambana. You listening? Na kupasiri wakati mwingine hauwezi ukaelewa kirahisi. Sadaka zina tabia ya kupambana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04. Ni kama nimekuvuruga kidogo, lakini make sure tunakutana baadaye kwenye ratiba yetu ya maombi na maombezi, kwa sababu nataka nikufundishe zaidi, halafu nataka nikuingize kwenye maombi, kwa sababu sadaka iliyotolewa mahali kwa ajili ya kuharibu jambo lako, jambo lako halitapona kikawaida. Ni lazima tuombe, lazima tutoe sadaka, lazima tuwe na matamko na sisi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutaomba, tutaachilia sadaka na tutakuwa na matamko, yani tutakuwa na maneno ya kukiri. Anyway, Mungu akutunze. Tukutane baadaye. Shalom.